Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na kabla ya kipindi cha leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Tunakushukuru kwa kutupatia afya njema na nguvu. Saa hii Baba, tumepiga magoti mbele yako tukiliitia jina lako takatifu. Baba, utuoshe na kututakasa kwa damu ya mwanao iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Na uwe pamoja nasi tunapoendelea na huduma hii ya kujifunza kweli za milele. Utujaze Roho wako Mtakatifu Bwana, ili tukaweze kupambanua hizi kweli na kuziishi. Katika jina la Yesu tunaomba, amina. Somo la 521 lenye kichwa kinachosema huduma ya patakatifu, na leo tutaangalia sehemu ya 4 inayohusu makuhani na manabii. Fungu la maandiko ni Danieli 8:13 na 14. Ndipo nikamsikia mtakatifu mmoja akinena na mtakatifu mwingine akamuuliza huyo aliyenena, haya maono katika habari ya sadaka ya kuteketezwa ya daima na lile kosa lifanyalo ukiwa, yataendelea hata lini kukanyagisha patakatifu na jeshi? Akamwambia, hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. Danieli 8:13 na 14. Hapa tunashughulika na sura ya 4 au sehemu ya 4 ambayo inaelezea juu ya makuhani na manabii. Hekalu na huduma ya hekalu ilikuwa somo zuri sana kwa Israeli. Ilikusudiwa kufundisha utakatifu wa Mungu, dhambi ya mwanadamu na njia ya kumfikia Mungu. Mojawapo ya masomo muhimu ya mfumo wa dhabihu ilikuwa ni kuwafundisha makuhani na watu kuchukia dhambi na kuiacha. Wakati mtu alipotenda dhambi bila kukusudia au kwa makosa, alitarajiwa kuleta sadaka ya dhambi hekaluni. Sharti la kwanza katika ibada ya dhabihu lilikuwa mwenye dhambi kuweka mikono juu ya mnyama na kukiri dhambi.
Kisha kwa mkono wake mwenyewe alipaswa kumchinja mnyama. Baada ya hapo, kuhani alipaswa kuchukua sehemu ya damu na kuiweka kwenye pembe za madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa. Kisha sehemu ya ndani ilichomwa pamoja na mafuta kwenye madhabahu, na sehemu ya nyama ililiwa na makuhani mahali patakatifu. Hii ilikuwa ni kufundisha kuchukia dhambi. Mungu alikusudia huku kuchukia dhambi kuwa kukuu sana kiasi kwamba watu wangeenda na wasitende dhambi tena. Hakuna mtu wa kawaida anayefurahia kumuua mnyama asiye na hatia, hasa akitambua kwamba ni kwa sababu ya dhambi zake kwamba mnyama huyo lazima afe. Kuhani wa kawaida hangefurahia huduma ya damu ambayo alilazimishwa kuifanya kwa sababu ya dhambi. Kusimama siku nzima akifanya kazi na wanyama waliokufa, kuchovya vidole au mkono katika damu na kunyunyiza kwenye madhabahu hakuwezi kuwa jambo la kuvutia au la kupendeza. Mungu mwenyewe anasema hafurahii damu ya ng'ombe wala ya wana kondoo au ya mbuzi waume. Isaya 1:11. Wala kuhani wa kweli hangeweza kufurahia hilo. Mfumo wa dhabihu uliwapa makuhani fursa nzuri ya kufundisha mpango wa wokovu kwa wakosaji. Kadiri ambavyo mwenye dhambi alileta sadaka yake, kuhani angeweza kusema, ninasikitika kwamba umetenda dhambi, kwani nina uhakika kwamba umesikitika pia. Hata hivyo, Mungu amefanya mpango wa msamaha wa dhambi. Umeleta sadaka, weka mikono yako juu ya sadaka hiyo na ungama dhambi yako kwa Mungu. Kisha umuue mwana kondoo asiye na hatia, nami nitachukua damu na kufanya upatanisho kwa ajili yako. Mwana kondoo unayemchinja ni kivuli cha mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi ya ulimwengu. Masihi atakuja na kutoa uzima wake kwa ajili ya dhambi za watu. Kupitia damu yake umesamehewa. Mungu anakubali toba yako. Nenda wala usitende dhambi tena. Nasikia hapo jamani? Hayo ndiyo alikuwa maneno ambayo mdhambi aliyasema na kuhani aliyasema. Kupitia ibada hii nzito, mtu huyo angeguswa sana na uovu wa dhambi na angeondoka hekaluni akiwa na azimio thabiti la kutotenda dhambi tena. Ukweli kwamba alikuwa ameua mnyama ungemfundisha kama hakuna kingine kinachoweza kufanya, kwamba dhambi inamaanisha kifo, mauti, na kwamba mtu yeyote anapotenda dhambi, mwana kondoo lazima afe. Kama huduma hii ilivyokuwa nzuri na ya kuvutia, ilikuwa inaweza kupotosha. Ikiwa mwenye dhambi angefikiria wazo kwamba sadaka yake ililipa dhambi aliyoifanya na kwamba ikiwa angeleta sadaka kila wakati anapotenda dhambi yote angekuwa sawa, alikuwa na wazo potofu kabisa kuhusu kusudi la Mungu. Lakini ndivyo wengi walivyofikiria maagizo. Walihisi kwamba dhabihu zao zililipa dhambi zao na kwamba ikiwa wangetenda dhambi tena, dhabihu nyingine ingeipatanisha, kwamba ukisha zini unakuja unaleta dhabihu. Lakini hata hivyo si inafikia hatua kazizi kako kote kanaisha. Toba na huzuni ya kweli vilipunguzwa. Watu walikuja kuamini kwamba dhambi yao yoyote ile ingeweza kufidiwa kwa zawadi. Kwa kuwasilisha sadaka yao waliona muamala umefungwa, yani that transaction is already done, lakini sio makusudi ya Mungu. Katika mtazamo huu, makuhani wengi waliwatia moyo watu.
Dhambi haikuwa chukizo machoni pao kama Mungu alivyokusudia iwe. Ilikuwa kitu ambacho kingeweza kulipwa kwa zawadi ya mwana kondoo ambayo kwa kiasi kikubwa ingegharimu kiasi kidogo tu. Matokeo yake yalikuwa kwamba maelfu ya kondoo dume na maelfu 10 ya mito ya mafuta zilifikiriwa kuwa zinampendeza Mungu. Mika 6 mstari wa 7. Malipo ya makuhani waliohuduma katika patakatifu na baadaye hekaluni kwa kiasi kikubwa yalitokana na dhabihu zilizotolewa na watu. Makuhani walikuja kuona dhabihu kama njia ya kujipatia mapato kwao. Walawi ambao walikuwa wapokeaji wa zaka iliyolipwa na Israeli, nao walilipa zaka ya mapato yao kwa ajili ya kuwasaidia makuhani, yaani tunaita zaka ya zaka. Hesabu 18 mstari wa 21 na 26 hadi 29, Nehemia 10:38. Zaidi ya hayo, makuhani walipaswa kuhifadhi sehemu ya dhabihu nyingi zilizotolewa. Kati ya sadaka za kuteketezwa walipokea ngozi. Kati ya sadaka nyingi za dhambi na sadaka za hatia, ngozi na sehemu ya nyama. Pia walipokea sehemu ya sadaka za unga na sadaka za amani, yaani unga, mafuta, nafaka, divai, asali na chumvi, pamoja na sadaka za matukio maalum. Hii ilikuwa mbali na zaka walizopokea kutoka kwa Walawi. Kati ya sadaka za kawaida za dhambi, kuhani alipaswa kula sehemu. Hii ndiyo sheria ya sadaka ya dhambi. Mahali ambapo sadaka ya kuteketezwa huchinjwa, ndipo sadaka ya dhambi itachinjwa mbele za Bwana. Ni takatifu sana. Kuhani anayetoa kwa ajili ya dhambi ndiye atakayeila. Mambo ya Walawi sura ya 6 mstari wa 25. Huu ulikuwa mlo wa dhabihu kweli. Katika kula nyama hii, kuhani alijichukulia dhambi, yaani anabeba dhambi ya mdhambi, na hivyo akaibeba. Makuhani wafisadi waliona wazi kwamba kadiri watu walivyozidi kutenda dhambi, ndivyo ambavyo wangeleta matoleo zaidi ya dhambi na makosa, na sehemu kubwa zaidi ingekuwa yao. Walifikia hatua ya kuhamasisha watu kutenda dhambi. Kuhusu makuhani wapotovu imeandikwa, hujilisha dhambi ya watu wangu, hujifurahisha moyo kwa uovu wao. Hosea 4:8. Badala ya kusononeka kwa dhambi zinazotendwa kwa sababu kuna nini? Kuna monetary gain, wakafikia hatua ya kuwatia moyo ili watende dhambi. Kadri anavyotenda dhambi, si mapato yataongezeka huku hekaluni. Lakini huo haukuwa mpango wa Mungu. Andiko hili linathibitisha kwamba makuhani badala ya kuonya watu na kuwasihi wajiepushe na dhambi, waliweka mioyo yao kwenye uovu wa watu. Nasikia kwamba angalau basi watende dhambi, angalau tupate pesa. Nasema waliweka mioyo yao kwenye uovu wa watu na walitumaini wangetenda dhambi tena na kurudi na sadaka nyingine ya dhambi. Ilikuwa faida ya kifedha ya makuhani kuletwa sadaka nyingi za dhambi kwa kila sadaka iliyoongezwa kwenye mapato yao. Kadiri ukuhani ulivyozidi kuharibika au kupotoka, tabia ya kuwatia moyo watu kuleta sadaka iliongezeka. Tenda dhambi lakini ukumbuke kutubu, kuleta, yaani makosa makubwa sana. Angalizo hapa naloweza kulitoa ni kwamba uovu huu unaendelea hadi leo katika kanisa Katoliki kwa njia ya kuuza vyeti vya msamaha wa dhambi. Mnasikia jamani?
Indulgence maana yake ni sin for sale. Tenda dhambi ukumbuke kuleta nini? Fidia. Makosa makubwa. Mwisho wa angalizo. Maelezo ya kuvutia kuhusu umbali ambao baadhi ya makuhani walipotosha maagizo yanatolewa katika sura ya pili ya Samueli wa kwanza, ambapo anasema wakati huo mtu yeyote alipotoa dhabihu wakati wowote, ndipo huja mtumishi wa kuhani nyama ilipokuwa katika kutokota, naye akawa na uma wa meno matatu mkononi mwake, naye huutia kwa nguvu humo chunguni au birikani au sufuriani au chomboni. Nyama yote iliyoinuliwa kwa huo uma kuhani huichukua mwenyewe. Ndivyo walivyofanya huko Shilo kwa Waisraeli wote waliokuja huko. Tena kabla ya kuteketeza mafuta, huja mtumishi wa kuhani akamwambia yule mwenye kuitoa dhabihu, mtolee kuhani nyama ya kuoka, kwa kuwa hataki kupewa nyama iliyotokoswa. Mnawasikia wa makuhani jamani? Bali nyama mbichi. Tena ikiwa mtu yule alimwambia hawakosi wataichoma moto hayo mafuta kwanza, kisha utwae kadri roho yako itakavyopenda, ndipo husema sivyo, lakini sharti unipe sasa hivi, la hunipi, basi nitaitwaa kwa nguvu. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 13 hadi wa 16. Hii inaonyesha udhalilishaji wa ukuhani hata katika kipindi hicho cha mapema. Mungu alikuwa ameamuru kwamba mafuta yachomwe juu ya madhabahu na kwamba ikiwa nyama ingeliwa ingechemshwa. Hata hivyo, makuhani walitaka nyama yao iwe mbichi pamoja na mafuta ili waweze kuioka. Ilikuwa imekoma kuwa mlo wa dhabihu kwao na badala yake ikawa karamu ya ulafi. Nenda kufisti. Maelezo yafuatayo yanatolewa. Hivyo dhambi yao wale vijana ilikuwa kubwa sana machoni pa Bwana, kwa maana hao watu walidharau sadaka ya Bwana. Samueli wa kwanza 2:17. Mwelekeo huu wa makuhani wa kuwatia moyo watu kuleta sadaka za dhambi badala ya kujiepusha na dhambi ulizidi kujitokeza kadiri miaka ilivyopita. Katika hema la kukutania lililojengwa kwa mara ya kwanza na Musa, madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa ilikuwa ndogo sana, ikiwa na mraba wa dhiraa 5 tu. Katika hekalu la Sulemani madhabahu ilipanuliwa hadi dhiraa 20 au kama dhiraa 30 kila upande. Katika hekalu la Herode ilikuwa bado kubwa zaidi, ingawa hakuna uhakika kuhusu ukubwa halisi. Simulizi moja inasema kwamba ilikuwa dhiraa 30 au mraba wa dhiraa 45, na Josephus anasema ilikuwa dhiraa 50 au mraba wa dhiraa 75. Kwa vyovyote vile, inaonekana kwamba madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa ilifanywa kuwa kubwa zaidi ili kutosheleza sadaka zilizowekwa juu yake. Hatimaye wakati ulifika ambapo Mungu alilazimika kufanya jambo fulani, la sivyo huduma nzima ya hekalu ingeharibika. Kwa hivyo Mungu aliruhusu hekalu kuharibiwa na watu wengi walipelekwa utumwani Babeli. Wakiwa wamenyimwa hekalu, ibada hizo zingekoma kiasili. Na ndio katika Babeli ndio masinagogi yalianzia huko, kwa sababu hekalu huduma zile zilikuwa zimekoma. Kwa hiyo kwenye sinagogi zaidi ni kufundisha. Akili za watu zingerejeshwa kwenye umuhimu wa kiroho wa amri ambazo walikuwa wameshuhudia mara nyingi, lakini ambazo sasa hazikuwepo tena. Huko Babeli hakukuwa na sadaka ya kuteketezwa wala sadaka ya dhambi wala sikukuu ya siku ya upatanisho. Israeli walitundika vinubi vyao kwenye miti ya mierebi. Baada ya miaka 70 uhamishoni, waliruhusiwa na Mungu kurudi katika nchi yao na kujenga hekalu tena.
Alitumaini kwamba walikuwa wamejifunza somo lao, lakini hawakujifunza. Madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa ilifanywa kuwa kubwa zaidi kuliko hapo awali. Watu walijikita zaidi katika kuzingatia mfumo na desturi tu ya hekalu na huduma yake ya dhabihu, na walishindwa kutii ujumbe wa kinabii kwamba kutii ni bora kuliko dhabihu. Samueli wa kwanza 15 hadi 22. Matokeo ya makuhani kutokana na matoleo yalikuwa makubwa makubwa sana. Hata pesa zilizokusanywa hekaluni zilikuwa mojawapo ya makusanyo makubwa zaidi ya utajiri hapo zamani, na makuhani wakawa wakopeshaji pesa, yani lenders, yani unasikia, wakafikia hatua makuhani wakawa ni matajiri, na hasa Masadukayo, pesa zinazotokana na sadaka, yani wanafanyia biashara dhambi za watu. Katika sikukuu kama vile Pasaka, Yerusalemu ilijaa Wayahudi wageni kutoka Palestina na pia kutoka nchi zingine. Tunaambiwa kwamba wageni wapatao milioni 1 walikuwa jijini kwa wakati mmoja. Israeli iliamriwa na Mungu kutoonekana mikono mitupu mbele za Bwana. Kwa hivyo bila shaka mahujaji hawa wote walileta sadaka. Iko katika Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa 16. Ilikuwa haiwezekani kimwili kwa makuhani kutoa dhabihu nyingi kadiri zingehitajika ili kuwatosha watu wote. Kwa hivyo walihimizwa kubadilisha sadaka zao kuwa pesa taslimu na kuacha pesa hizi kama pesa za hekaluni kwa makuhani ambao kwa urahisi wao wangetoa dhabihu ambayo pesa ilihitaji. Ilionekana haraka kwamba ilikuwa rahisi. Ilikuwa salama zaidi kutoleta mnyama wa dhabihu kutoka nyumbani. Mtoaji alihatarisha sio tu kwamba mnyama huyo alikataliwa na kuhani kwa kasoro fulani halisi au inayodhaniwa, lakini pia kupata hasara ya ziada, kwani kuuza mnyama ambaye alikuwa amekataliwa na makuhani haikuwa rahisi. Kwa madhumuni mengine, ni pesa za hekalu pekee ndizo zingeweza kutumika, na kwa hili ubadilishaji ulitozwa. Ubadilishaji huu wa pesa za kawaida kuwa pesa za hekalu ulikuwa chanzo kingine cha mapato makubwa kwa ukuhani. Makuhani waligawanywa katika kozi 24, kila moja ikiwa ya kutumikia wiki moja kwa wakati, mara mbili kwa mwaka. Ofisi ya kuhani mkuu ilipoanza kuwa ya kisiasa na akateuliwa na serikali, ufisadi ukaenea au ukatamalaki. Kwa kuwa ilikuwa nafasi yenye faida kubwa, watu walianza kugombea nafasi ya kuhani mkuu. Baada ya Mungu kuchagua sasa wanaanza kugombea hiyo nafasi, na kwa kweli iliuzwa kwa mzabuni mkuu zaidi, eh? Najua mzabuni mkuu broker, ili kusudi jina linalofaa. Ili kupata pesa hizi, kuhani mkuu alichukua udhibiti wa uteuzi wa kozi, na makuhani kama hao waliitwa kuhudumu Yerusalemu wakati wa sikukuu, kama wangeweza kutegemea kushiriki na maafisa mapato makubwa yaliyochangiwa wakati huu. Yaani ya Mungu hayaeleweki. Hawa nao wanajitafutia kwa faida. Matokeo yake ikawa ni uasi mkubwa, ufisadi mara ufisadi. Ufisadi ulitawala tena, na makuhani wengi waliitwa kutumikia hekaluni kwenye karamu kuu kwa sababu tu walikuwa tayari kugawanya nyara na maafisa wa juu. Utaratibu ambao makuhani walipaswa kutumikia ulibadilishwa na mpango mzima wa Mungu ukapotoshwa. Unasikia hapo jamani? Jina la Kristo baadaye pango la wezi au pango la wanyang'anyi halikuwa usemi wa kishairi tu, lilikuwa kweli kiuhalisia. Masharti haya hayakupatikana.
Bila shaka hapo awali ilikuwa tu baada ya karne nyingi za uvunjaji sheria ndipo ufisadi ulifikia kilele kinachoonyeshwa hapa. Hata hivyo, ilikuwa mapema kiasi kwamba unyanyasaji ulianza kuingia, kama inavyothibitishwa katika nukuu kutoka kitabu cha Samueli katika sehemu ya awali ya sura hii. Kwa kuwa makuhani walipoteza mtazamo wa nia ya awali ya sadaka na kupotosha mpango wa Mungu katika dhabihu, ikawa muhimu kuwatumia maonyo. Ili kufanya hivi, Mungu aliwatumia manabii. Kuanzia mwanzo kabisa, ujumbe wa manabii kwa watu wake ulikuwa: je, Bwana hufurahia sadaka za kuteketezwa na dhabihu kama vile kuitii sauti ya Bwana? Tazama, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikiliza kuliko mafuta ya kondoo waume. Samueli wa kwanza 15 hadi 22. Kwa baadhi ya makuhani walioasi, ilionekana kuwa janga kwamba watu waache kutenda dhambi, kwani katika hali hiyo sadaka za dhambi zingekoma. Mwandishi wa Waebrania anarejelea hili anaposema, basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao. Kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Kwa maana waabuduo wakiisha kusafishwa mara moja wasingejiona tena kuwa na dhambi. Waebrania 10 mstari wa kwanza hadi wa pili. Agano la Kale linaweza kueleweka vyema wakati pambano kati ya kuhani na nabii linaeleweka. Lilikuwa pambano la kusikitisha ambalo lilimalizika katika visa vingi kwa ushindi kwa makuhani. Nabii ni msemaji wa Mungu. Watu wanaweza kukosea na makuhani wanaweza kukosea. Hata hivyo, Mungu haachwi bila shahidi. Katika hali kama hizo, Mungu hutuma nabii kwa watu wake ili kuwarudisha kwenye njia sahihi. Inaweza kufikiriwa kwa urahisi kwamba manabii hawakupendwa sana na makuhani. Mnasikia jamani? Makuhani walipokuwa wakihudumu hekaluni kila siku, wakiwaalika watu kuleta dhabihu zao, manabii wangeamriwa na Mungu kusimama karibu na lango la hekalu na kuonya watu wasilete sadaka zaidi. Hii imeandikwa na Yeremia. Anasema neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, simama langoni pa nyumba ya Bwana ukatangaze hapo neno hili ukisema, sikilizeni neno la Bwana ninyi nyote wa Yuda mnaoingia katika malango haya ili kumwabudu Bwana. Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli asema hivi, tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakalisha ninyi mahali hapa. Msitumainie maneno ya uongo mkisema, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana ndiyo haya. Yeremia 7 mstari wa kwanza hadi wa 4. Baada ya haya, maonyo zaidi ya manabii yanafuata kwa watu kusahihisha njia zao na kutoamini maneno ya uongo. Je, mtaiba na kuua na kuzini na kuapa kwa uongo, anasema Bwana kupitia nabii, na kumfukizia Baali uvumba na kuifuata miungu mingine ambayo hamkuijua. Kisha mtakuja na kusimama mbele zangu katika nyumba hii iitwayo kwa jina langu na kusema, tumepona, ili mpate kufanya machukizo hayo yote. Mistari ya 9 hadi 11. Kisha anaongeza kwa uzito, kwa maana sikusema na baba zenu, wala sikuamuru siku ile nilipowatoa katika nchi ya Misri kuhusu sadaka za kuteketezwa au dhabihu, lakini naliwaamuru neno hili nikisema, itiini sauti yangu, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu, mkiende katika njia zote nilizowaamuru, mpate kufanikiwa. Mistari ya 22 na 23. Sikilizeni Isaya anasema nini? Huu wingi wa sadaka zenu mnazonitolea una faida gani? Asema Bwana. Nimejaa mafuta ya kafara za kondoo waume Na mafuta ya wanyama walionona. Nami sifurahii damu ya ng'ombe wala ya wana kondoo wala ya mbuzi waume. Mjapo ili kuonekana mbele zangu, ni nani aliyetaka neno hili mikononi mwenu, kuzikanyaga nyua zangu? Msilete tena matoleo ya ubatili, uvumba ni chukizo kwangu. Mwezi mpya na Sabato, kuita makutano, siyawezi maovu hayo na makutano ya ibada. Sikukuu zenu za mwezi mpya na karamu zenu zilizoamuliwa, nafsi yangu yazichukia. Mambo hayo yanilemea, nimechoka kuyachukua. Nanyi mkunjuapo mikono yenu, nitaficha macho yangu nisiwaone. Naam, muombapo maombi mengi sitasikia. Mikono yenu imejaa damu. Jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema. Takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Isaya 1:11 hadi 17. Angalia maneno makali. Nimejaa sadaka za kuteketezwa za kondoo waume, sifurahii damu ya ng'ombe. Nani aliyetaka haya mikononi mwenu? Msilete tena sadaka za bure. Uvumba ni chukizo kwangu. Karamu zenu zilizoamuliwa nafsi yangu inazichukia. Nimechoka kuzichukua, sitaki kusikia. Mikono yenu imejaa damu. Amosi anasema, ninachukia nazidharau sikukuu zenu, ingawa mnanitolea sadaka za kuteketezwa na sadaka zenu za unga. Sitazikubali wala sitaziangalia sadaka za amani za wanyama wenu wanono. Amosi 5 mstari wa 21 na wa 22. Mika kwa mkazo kama huo anauliza, nimkaribie Bwana na kitu gani na kuinama mbele za Mungu aliye juu? Je, nimkaribie na sadaka za kuteketezwa na ndama za umri wa mwaka mmoja? Je, Bwana atapendezwa na elfu za kondoo waume au na 10,000 za mito ya mafuta? Je, nimtoe mzaliwa wangu wa kwanza kwa kosa langu, mzao wa mwili wangu kwa dhambi ya roho yangu? Mika 6:6-7. Anajibu swali hili kwa njia hii: E mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Mstari wa 8. Nabii wa mwisho katika Agano la Kale anasema, sasa enyi makuhani, amri hii ni kwa ajili yenu. Mmepotoka, mmewakwaza wengi katika sheria, mmeliharibu agano la Lawi, asema Bwana wa majeshi. Kwa sababu hiyo mimi nami nimewafanya ninyi kuwa wadharauliwa na wanyonge mbele ya watu wote, kama vile msivyozishika njia zangu, bali mnapendelea sheria. Malaki 2 mstari wa kwanza, wa 8 na wa 9. Daudi alikuwa na mtazamo sahihi aliposema, maana hupendezwi na dhabihu, au ningetoa, wewe huridhii sadaka ya kuteketezwa. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. E Mungu, hutaudharau. Mungu hangeweza kutumia maneno yenye nguvu zaidi kuliko yale ya kuwakemea makuhani na watu, lakini aliwahesabia haki vya kutosha. Makuhani walikuwa wameharibu agano, walikuwa wamewafundisha watu kutenda dhambi na kuwafanya waamini kwamba sadaka au dhabihu ingelipa dhambi. Walistahili karipio la Bwana ambalo alileta kupitia manabii wake. Matokeo yalikuwa yale ambayo yangeweza kutarajiwa chini ya hali hizo. Chuki kali dhidi ya manabii iliibuka miongoni mwa makuhani wengi.
Yaani nabii anakemea dhambi, kwa hiyo makuhani hawana amani. Waliwachukia watu waliotumwa kuwakemea. Mateso mengi ya manabii katika Agano la Kale yaliendelezwa au kuchochewa na makuhani. Waliwatesa, waliwasulubisha na kuwaua. Sio watu pekee, bali makuhani waliowapinga na kuwatesa manabii. Ilikuwa makuhani, waandishi na Mafarisayo ambao walikuwa wapinzani wa Kristo wa mara kwa mara. Kwa ajili yao Kristo alihifadhi karipio lake kali zaidi. Jioni moja, Mathayo 23, aliamua kuwarushia maneno makali. Anasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnayajenga makaburi ya manabii na kuyapamba maziara ya wenye haki, na kusema, kama sisi tungalikuwako zamani za baba zetu, hatungalishirikiana nao katika damu ya manabii. Hivi mwajishuhudia wenyewe ya kwamba ninyi ni wana wao waliowaua manabii. Kijazeni basi kipimo cha baba zenu, enyi nyoka, wana wa majoka. Mtaikimbiaje hukumu ya jehanamu? Kwa sababu hiyo, angalieni, mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi, na wengine wao ninyi mtawaua na kuwasulubisha, na wengine wao mtawapiga katika masinagogi yenu na kuwafukuza mji kwa mji. Hivyo ije juu yenu damu yote ya haki iliyomwagika juu ya nchi, tangu damu ya Habili yule mwenye haki hata damu ya Zakaria bin Barakia, mliyemua kati ya patakatifu na madhabahu. Amin nawaambieni, mambo hayo yote yatakuja juu ya kizazi hiki. Mathayo 23 mstari wa 29 hadi wa 36. Kristo alikuwa nabii, kwa hivyo alitoa ujumbe wa kinabii. Anasema kutii ni bora kuliko dhabihu. Nenda wala usitende dhambi tena. Ndivyo alivyosema katika Yohana 8:11. Alibatilisha mfumo wa dhabihu kwa kujitoa mwenyewe pale Kalvari. Kristo mwenyewe hakutoa dhabihu yoyote, hakutenda dhambi, na kwa kuwafundisha watu wasitende dhambi, aligonga kwenye moyo wa upotovu huu wa kikuhani. Ingawa Kristo alikuwa mwangalifu asikosee bila sababu, na ingawa alituma wenye ukoma kwa makuhani kwa ajili ya uthibitisho, Luka 17:14, hakuweza kuepuka umakini wa maafisa, kwani Kristo hakuonekana hekaluni akiwa na sadaka kama ilivyo katika desturi. Walihisi kwamba ujumbe wake ulikuwa kemeo kwa mazoea yao, na walifurahi walipopata shtaka dhidi yake katika maneno yake yaliyoripotiwa kuhusu hekalu. Mathayo 26 mstari wa 61. Makuhani walimchukia Kristo, na wakati ulipofika alifuata mstari mrefu wa mashujaa mashuhuri miongoni mwa manabii kwa kutoa uzima wake. Makuhani walikataa ujumbe wa kinabii. Ni wao ambao kwa kweli walileta kusulubiwa kwa Kristo. Kwa hiyo walijaza kipimo cha uovu wao. Waliamini katika dhabihu kwa ajili ya dhambi na kwamba kupitia mpango huo msamaha ungeweza kupatikana. Ujumbe mkubwa zaidi wa ushindi dhidi ya dhambi, yaani ujumbe wa kinabii, makuhani wengi hawakuelewa au angalau hawakufundisha. Hata hivyo, haipasi kufikiriwa kwamba makuhani wote walikuwa waovu. Kulikuwa na watu wengi waaminifu miongoni mwao. Baadhi ya makuhani kwa kweli walikuwa manabii kama Ezekieli. Ilikuwa nia ya Mungu kwamba kila kuhani awe na roho ya kinabii na kutoa ujumbe wa kinabii. Katika mpango wa Mungu haitoshi kujaribu kusahihisha mambo baada ya kosa kufanywa. Ni bora zaidi kuzuia uovu kuliko kujaribu kuuponya. Ingawa ni jambo la ajabu kuinuliwa kutoka kwenye dhambi na uharibifu, bado ni jambo la ajabu zaidi kuzuia kuanguka. Nenda usitende dhambi tena ni ujumbe wa kweli wa kinabii. Ni bora kutii kuliko kutoa dhabihu.
Kila mtumishi wa kweli wa Mungu anapaswa kurudia ujumbe huu ikiwa angetimiza shauri la Mungu. Mungu amekuwa akihitaji manabii kila wakati. Wao ni wajumbe wake wa kusahihisha makosa. Wakati mielekeo inapoonekana miongoni mwa watu wa Kristo ambayo hatimaye italeta maafa, Mungu huwatumia manabii wake kusahihisha mielekeo hii na kuwaonya watu. Somo la wakati huu halipaswi kupotea. Kazi ya nabii haijaisha hadi kazi ya Bwana duniani itakapokamilika. Na watu wanasema Ellen G. White ndio nabii wa mwisho. Mnauliza, je, kazi imekamilika? Mungu anawataka watumishi wake watangaze ujumbe wa kinabii. Wakati uovu unapoingia, sauti lazima iinuliwe ikiwaita watu warudi kwenye njia sahihi za Bwana kama anavyofanya. Na nyuma ya kila ujumbe kama huo lazima uwepo wito wa wazi wa kujiepusha na dhambi, utakaso na utakatifu, kama anavyofanya sasa hivi. Manabii walisema kutii ni bora kuliko dhabihu. Kristo alisema nenda wala usitende dhambi tena. Kila mhudumu lazima aige mfano wa fundisho hili maishani mwake na kulifundisha kwa midomo yake. Kwa kiwango ambacho anashindwa kufanya hivi, anakosa furaha yake kuu. Kwa nyakati zote sasa ni wakati wa kupeleka ujumbe wa kinabii hadi miisho ya dunia. Hii ilikuwa amri ya Kristo alipotoa agizo kubwa la Injili la kufundisha mataifa yote na kuwabatiza, kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru. Mathayo 28:20. Amri hii ya kuyashika yote inafanana na ujumbe wa kinabii kwamba kutii ni bora kuliko dhabihu. Kazi hii itakapokamilika, mwisho utakuja. Tutaendelea kesho kunako majaliwa na sehemu ya 5. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa, watu waukubali au kukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 kurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha. Kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna vitabu. Badiliko la kupokea utatu kwa Waadventista 5,000. Na Iwe Nuru, historia ya Biblia ya kutengana 6,000. Shirika la Kanisa la Mungu 6,000.
Juu ya mwamba huu, kufunguka kwa siri ya kanisa la Mungu 6,000. Neno alifanyika mwili, uungu, Roho Mtakatifu na gharama kubwa ya wokovu wetu shilingi 8,000. Na sambamba na hiki kuna mbingu zilishuka chini sehemu ya kwanza na mbingu zilishuka chini sehemu ya pili, kurasa 700 700. Cha kwanza ni kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, cha pili ni uungu, shilingi 21,000 kila kimoja. Omega ya uasi wa kuogofya kwa Adventista 16,000. Pambano kuu kati ya mema na mabaya 14,000. Machukizo ya Omega na historia ya kanisa shilingi 20,000. Vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au shahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu ambayo itawekwa hivi karibuni www.reformedremnants.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito. Naliona kwamba kazi ya haraka ambayo Mungu alikuwa anafanya duniani hivi karibuni ingefupishwa katika haki na kwamba wajumbe wa haraka lazima waharakishe. Je, wote ni wajumbe? Hasha, hasha. Wajumbe wa Mungu wana ujumbe. Present Truth, Aprili 1, 1850, aya 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti, shilingi na dola ndio hizo zinapita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money, Tigo Pesa ndio hiyo inapita kwenye skrini. Karibuni tena kesho kunako majaliwa, tuendelee na kipindi kingine. Kabla ya kufunga, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tumekukabidhi mioyo yetu tukiomba kwamba uilinde na uijaze Roho wako Mtakatifu ikapate kutenda mapenzi yako. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha Mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni, siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.